Ndugu yangu Mheshimiwa Mbogo hapa, unajua mimi ni mtu wa kusema ukweli, na ni vizuri amezungumza akarudi kukaa pale pale. Mbogo alikuwa mbunge ama hakuwa mbunge? Sijasikia hiyo. Mbogo alikuwa mbunge ama hakuwa mbunge? Alikuwa mbunge wa Mheshimiwa Mika Areba Kisauni, si ndio hivyo? Sasa kama kweli yeye alikuwa mzuri, si ange maintain seat yake? Si angeendelea na kiti chake jamani? Angeendelea ama kuendelea? Lakini aliangushwa pungulu pangala.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, we are your favorite channel ambayo tunakupatia stories zinazotokea nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili endapo tutapost chochote kwa kuwa mstari wa mbele kuweza kututizama. Siasa za 2027 zinaendelea kuleta tumbo joto hapa county 001. Kama unavyokumbuka, kuna wengi wanatarajia kunyakua ama wanatarajia kujiingiza kwenye kiti cha ugavana kuweza kumurithi ama kuweza kumuondoa pale gavana Abdulswamad. Kama unavyojua, Ali Mbogo amekuwa mstari wa mbele sana kuweza kupinga uongozi wa au gavana, kutembea kwenye sehemu mbalimbali na kuweza kujipigia debe na kuweza kumkashifu gavana jinsi anavyoongoza kaunti, jinsi anavyokuwa na document fake. Kuna clip fulani ama kuna mahali sehemu fulani walikuwa kwa pamoja na mwanadada mmoja anayejulikana kama Honorable Kushe, aliweza kumconfront huyu Ali Mbogo na kuweza kumwelezea awachane kabisa kabisa na gavana. Tizama tu hapa na tuweze kuendelea na historia.
Manake sisi Waswahili tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Yamezungumzwa mengi hapa sana, na mimi nitakuwa mtovu wa nidhamu na mtovu wa shukurani nisipozungumza ukweli. Waswahili wanasema chanda chema huvishwa pete. Na nyinyi ndugu zangu Wakristo mnasema ya Kaisari tumpatie nani? Sijasikia hiyo. Ya Kaisari tumpatie nani? Na ya Mungu tumpatie nani? Tumpatie Mungu. Na ndugu yangu Mheshimiwa Mbogo hapa, unajua mimi ni mtu wa kusema ukweli, na ni vizuri amezungumza akarudi kukaa pale pale. Mbogo alikuwa mbunge ama hakuwa mbunge? Sijasikia hiyo. Mbogo alikuwa mbunge ama hakuwa mbunge? Alikuwa mbunge wa Mheshimiwa Mika Areba Kisauni, si ndio hivyo? Sasa kama kweli yeye alikuwa mzuri, si ange maintain seat yake? Si angeendelea na kiti chake jamani? Angeendelea ama kuendelea? Lakini aliangushwa pungulu pangala, si ndio? Alitaka ugavana na akaangushwa pungulu pangala. Alisimama ugavana, alipigania ugavana na akaangushwa pungulu pangala. Saa hii ambaye ni mwenyekiti ambaye yuko katika kiti ni Abdulswamad Sharif, Abdulswamad Sharif Nassir. Mimi nimepata basari za Abdulswamad Sharif Nassir, na katika Wakisii wako hapa na ni mashahidi zangu, mulipata ama mkupata? Nimepata za driving juzi, mulipata ama mkupata? Tuna dada yetu katika kaunti ambaye tutafanya naye kazi vizuri, ambaye ni Mheshimiwa Milka Areba. Na katika michango mimi waniko, kwa sababu kwanza kama nilivyozungumza, nina watoto wangu wa Kikisii na siwezi kuepuka ni watoto wangu kwa sababu tumeolewa na Wakisii. Kwa hivyo Waswahili wanasema kilicho chema kitabakia kuwa chema. Kama mshaichunguza sana, mimi hupenda kusema ukweli, Abdulswamad si mtu wa kubishana na mtu. Yeye habishani, yeye yake ni maendeleo. Na nashukuru kama mheshimiwa mwenda zake Mzee Sharifu aliweza kuachia shamba, huku kulikobakia lazima mupate title deed yenu, na mimi na Mika tuko pale na Waziri Joho yuko pale, lazima ndugu zangu wa Kisii wapate title deed yao na lile shamba waliweza kuachiwa. Na nataka kumwambia ndugu yangu Mbogo afanye maendeleo, achane na Abdulswamad Sharif Nassir. Yeye ni mwanamume, mambo ya malumbano ni sisi kina mama. Awachane na gavana wangu, si ndio hivyo jamani? Maanake itakuwa mpumbavu sana nikikaa pale ati ho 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 ho. Hapana, hayo mambo ya kina mama ya kusutana. Sisi tunataka maendeleo. Na vile vile kwa wale wachezaji wetu ambao wako hapa, mimi kama Kushe nawaachia shilingi 10,000 kupitia Mheshimiwa Rita Arega. Na la kumalizia, mnasema gavana wa Mombasa ni Abdulswamad Sharif Nassir kwa miaka 10. Mkae wengine kwa kutulia. Mulikuwa viongozi mkachezea nafasi, kwa hivyo mwacheni Abdulswamad Sharif Nassir atawale Mombasa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Naam, hivi ndivyo Honorable Kushe aliweza kumbuka awachane na gavana, akamhakikisha kuwa gavana atakuwa anaongoza hadi miaka 10 ziweze kutamatika pale. Ali Mbogo alibaki kinywa wazi na kunyamaza tu na akakosa la kuweza kumjibu pale kwa sababu alikuwa mstari wake, alikuwa ni mtu wa kwanza tu kuweza kuhutubia pale kwenye hiyo ghafla ni hafla, lakini huyo Honorable Kushe akawa akamjibu na kuweza kumwelezea awachane na hizo stori za kumkashifu gavana, awachane na gavana, aendelee na kazi yake, awachane na gavana hadi 2027. Naweza tuelezea tu, je, wewe kuhusu hii story unahisi vipi kuhusu mambo na siasa ya county 001? And guys, endelea kutusupport pale, endelea kusubscribe kwenye channel yetu.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.